Niambie mpenzi.
Poa vipi?
Safi mzima.
Poa.
Taupendeza.
Shwari tu.
Naona unapendeza siku hizi unang'aa mpaka basi.
Aha, mambo ya mjini hapa.
Nyumba mjini.
Mm?
Niambie.
Poa.
Maisha.
Shwari tu.
Kitabu vipi?
Shwari, afu bora nimekuona.
Niambie.
Kuna mchongo. Si unataka kuwa Cinderella?
Chongo gani za? Nataka shoga yangu nipendeze na mimi nimiliki simu kubwa kubwa kama hii. Ah.
Basi hiyo ni kitu kidogo sana.
Mhm.
Nimekuwa tayari tu. Si unataka kama Cinderella kama mimi hapa.
Yeah. Ndio kama hiyo.
Tena.
Danga.
Eh? Tunapendeza hapa ndo mjini.
Danga wewe kwani kulivyo kwa kishua kuzuri mna kila kitu. Danga la nini? Bado mtegemea tena.
Achana na hizo, hizi ni mali ya baba. Ya kwangu je? Kwa hiyo utategemea kazi tu. Ndo hapa mjini ndo mpate Cinderella mchongo.
Kwa hiyo niambie.
Ndio hivyo, nadanga.
Kwa sasa hivi kidogo simama kipindi cha mitihani mitihani. Kabla subiri kwanza nimalize malize mitihani nitakufikiria.
Usiniangushe.
Sijali.
Kidogo tu.
Sijali mpenzi wangu. Subiri nikimaliza tu mitihani mimi nitakutafuta mwenyewe.
Poa, usiniangushe basi.
Poa, sijali.
Haya.
Isabela. Oh, oh, hey, yeah. Kweli matatizo umepitia mengi, lakini wewe ndo mkombozi, wewe ni mtetezi wa wanyonge, wewe ni mtetezi wa wanyonge, jamii inakutegemea kwenye shida na madawa ya kulevya, upotoshaji.
Umesahau.
Nipo huku napunga upepo.
Ai,
Mhm.
nimeenda kule nimekutafuta.
Uzani niko ndani?
Eh, nilijua upo ndani.
Nipo huku. Si unaona hali ya hewa ilivyo?
Mm.
Mbona elewa kwa hali ya kawaida vipi?
Ai, nimehisi kichwa kinaniumauma tu siko sawa.
Umekunywa dawa
Isa mami na umenisahau kwa dawa.
kama kawaida yako.
Mm.
Ilimuua nani?
Basi mami aishe nitameza.
Hilo ndo jibu.
Mm. Mami, kuna kitu nataka nikuulize.
Kama kawaida yako. Haya, niulize.
Ni mama, sasa kukwambia tu hivyo unaanza kunani.
Ah, uko huru kabisa, yani niulize tu, usijali.
Mm.
Mm.
Hivi mama, je, hapa tunaishi watu watatu tu, mimi, wewe na dada Jeni.
Nataka nikuongezeni mwingine.
Hey, mama.
Sasa nakuuliza kosa langu liko wapi?
Ah, ah. Ninachouliza hivi mama, mali zote hizi tulizonazo zimetokana na nini?
Mm.
Labda
Kwa nini umeniuliza swali?
mi nimetaka tu kujua, kwani vibaya?
Sio vibaya.
Mm.
Kwani ulikuwa hujui kwamba babako kwanza alikuwa amesoma sana? Kwa hivyo kwanza kama angekuwepo mpaka sasa, tusingekuwa hivi. Yaani tungekuwa zaidi ya hapa, tungebadilika sana maisha yenu. Yaani maisha yangekuwa mazuri sana, lakini sasa Mungu amemuua mapema. Na hata hivi nimejitahidi sana kuwasomesha nyinyi, sikukata tamaa. Kwa hivyo usipende sana kuulizia mali. Mi nataka kabisa usome. Ukishasoma kila kitu utapata, utapata hayo mali unauliza, lakini ukichukua viwili, kimoja kitakuponyoka.
Sawa, unajua kusoma sijui nini ni sawa, la akasoma sana. Je, alikuwa anajishughulisha na mambo gani? Yaani mpaka hizi mali zote zikapatikana kwa kifupi.
Yaani unanichekesha kweli.
Sawa, mimi nakuchekesha nini lakini?
Au ni maswali yako hayo? Nimekwambia usijihusishe na mambo ya mali kwanza kwa sasa.
Mbona mimi mami, mimi siulizi kwa ubaya kwamba nataka kujihusisha, hapana.
Ng'ombe.
Yaani mi ninachotaka nataka kujua zilipatikanaje.
Soma kwa bidii utajua kwamba mali zinapatikanaje, lakini ukianza kujihusisha sasa hivi na masuala ya mali, mamshika mawili moja umponyoka. Kwa hivyo mali utapata tu, soma.
Haya bwana, je, nyamaze mimi. Dajeni yuko wapi?
Yeye wamekuja marafiki zake hapa, wamemchukua hata walikoelekea mimi sikujua.
Kama kawaida yake tu, mama bye, mama bye, huyo kaondoka zake.
Sasa mama, mimi nakaa kaa tu mwenyewe humu ndani kaa, yaani nakaa tu mpweke mpweke.
Wewe mimi si nipo hapa.
Sawa mama, mambo mengine siwezi kuongea na wewe bana.
Hamna jambo hata la ajabu hapo. Ongea.
Ah, mambo mengine ya kitoto ya kisichana mama, wewe hayakuhusu bwana.
Basi kapike tule. Tatizo. Hivi wa maswali kayapata wapi kwanza? Alikuwa anamaanisha nini? Makubwa.
Afande Nako, nimekuita hapa leo, kuna kitu naomba tushauriane. Kama unavyojua kwamba sisi tuko kwenye mchakato wa kumtafuta yule mtu.
Okay.
Mimi na Afande Chande tulikaa tukajadili, tukaona kwamba ni jambo la heri na la busara yule mtu kumtafuta ili kuweza kumpata kiurahisi. Tukaona kwamba tumtafute kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nikaona kwamba ni swala jema na wewe angalau ulifahamu hili kwamba mchakato tulionao kuanzia sasa, angalau na wewe uweze kuchangia lolote, ujue kwamba je, tuko sahihi au vipi.
Kwanza niwapongeze kwa hatua mliofikia.
Nashukuru sana.
Jambo la kwanza.
Asante.
Lakini mission nilionayo haina tofauti na ambayo nilifanya Arusha. Cha kukushauri swala la mitandao. Wale mabwana hawajihusishi kabisa na mitandao ya kijamii. Huwezi kwa ila tu kwa kuwa una details zao na kuzingatia kwenye sehemu za burudani, kumbi, kwenye bar, kwenye makasino. Lakini usishangae katika kufuatilia ukashangaa unakuja kumpata kanisani hata msikitini.
Kwa hiyo unamaanisha watu kama hao huwa wanabadilika badilika?
Huwa anabadilika, lakini huwezi ukamkuta uchochoroni hata siku moja. Kwenye sehemu hizi zenye muunganiko wa watu wanapokutana watu wengi wengi, ndio mara nyingi huwa wanaenda kupanga mipango yao huko.
Ama kweli kazi tunayo.
Sio kazi tunayo, ndio kazi tumeapa kwa ajili hiyo. Lakini kwa sababu una details zake, nadhani anza kwa watu wengi. Ila wazo la mitandaoni sidhani. Na mara nyingi huaga hawaposti vitu ambavyo vinaendana na hali wanayoifanya. Na hata kama atakuwa kule hawezi kuposti vitu ambavyo unaweza kuvifuatilia kwamba ukapata details zake. Na ukumbuke kwamba maisha kwenye mitandao sio maisha halisia.
Sasa
Sasa ndio hivyo.
Mbaya kichwa kinauma. Lakini anyway, bwana mimi nashukuru sana.
Naam.
Acha mimi nikuache nifanye mchakato mwingine.
Ete Na mimi niko hapa namsubiri Afande Mwajuma na zoezi nataka tukalifanye mara moja. Nataka niende Bagamoyo kule baba. Kwa hiyo tutawasiliana. Tutawasiliana.
Nashukuru sana.
Sawa
Mtetezi wa wanyonge, mtetezi wa wanyonge.
Chande.
Naam.
Nimekuita hapa leo.
Ndio.
Kuna kitu nataka nikwambie. Jana nilikuwa nazungumza na Afande Nako na swala kubwa kwa tunazungumzia kuhusu ule mchakato wetu.
Ndio.
Na nilijaribu kumweleza kila kitu kwamba yule mtu tunayemtafuta kwa njia ya mtandao, lakini yeye kama yeye aliweza kutoa mtizamo wake kama ushauri. Alichoweza kukisema kwamba mara nyingi watu kama hawa huwa mitandao wakitumia wanatumia majina ambayo sio ya kweli ama hawatumii kabisa.
Bwana Castro, unachokizungumza ni kweli, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nilikuwa nahisi kitu kama hicho, lakini nilikuwa bado sijapatia uvumbuzi. Hivyo basi kama yeye alikuwa amekupa wazo hilo, mimi nadhani sio baya. Sasa labda nikitaka nikuulize kitu kimoja, huyo afande Nako tutakuwa naye katika upelelezi au tutakuwa sisi wenyewe kama sisi, ili tupate vitu kidogo ambavyo adimu ambavyo si hatuna kwa upande wake?
Ya, tutakuwa naye.
Tutakuwa naye.
Na ni mtu ambaye yuko makini sana.
Kwa ni vizuri sana kwa.
Lakini aliweza kusema kitu kimoja kwamba tukitaka kumpata huyu mtu tumtafute sehemu za starehe, hasa kwenye makasino, tuweze tukampata kwa urahisi sana.
Kweli kabisa. Hilo swala uliloongea hata mimi vile vile nakuunga mkono. Ila nilikuwa na wazo moja. Kabla hatujafanya hili zoezi, kwa nini nisinge kwenda kwa Mkurugenzi wetu ili akatupatia mawili matatu kidogo ikatusaidia katika upelelezi wetu.
Kwa upande wangu mimi siwezi nikaliafiki. Kwa sababu gani? Kabla hujaenda kwa bosi wetu wa kazi, kwanza jua anatuamini sisi kama sisi.
Yeah.
Na alitupa majukumu haya kujua kwamba sisi tunaweza kuyafanya.
Kweli kabisa.
Sasa tunavyoenda kwa bosi pasipokuwa na majibu yaliyo sahihi, hata kwamba sisi hatuwezi kazi.
Bwana Kasi si kweli anachokizungumza. Mimi nadhani haina budi. Kwa hiyo maana madamu bwana Afande Nako atatusaidia kwa hilo, bila tuwe naye pamoja, tufanye naye kazi ili tupeleke taarifa mapema kwa boss, kwa sababu muda mrefu sana ilikuwa hii kazi ametupa, lakini bado hatujampa taarifa kamili.
Kwa hilo siwe na wasiwasi, tutaifanyia kazi.
Sasa
Lakini naombeni sana ushirikiano wenu.
Haina mbaya.
Ila msije mkaniangusha.
Hapana, hatuangushani bwana.
Sasa mimi naenda hivi, kuna kitu naenda kuangalia.
Haina mbaya, mimi nafika hapo kati kidogo nimcheki jamaa afu baadaye nikapumzike nyumbani. Tutawasiliana.
Basi haina shida.
Haina mbaya.